So nataka nikuongeleshe kidogo leo kwa dakika chache, alafu kama utakuwa na swali lolote au comment niandikie hapo chini. Nitakuwa na kukujibu au gonna answer your comment. Kama ndo mara yako ya kwanza unanijiunga, mimi naitwa Arrival mwana kwetu, naitwa Divine. Tafadhali naomba subscribe, comment, share na like. Hicho ndo kitu pekee ambacho unatakiwa kufanya kwenye channel hii, lakini mengine yote niachie ya kukusanua kuhusu masuala ya kimataifa. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba visa ni kitu gani? Visa ni kibali maalum kinachokuruhusu kutembelea mataifa ambayo sio ya kwenu ulikozaliwa, ama sio wewe sio raia wa huko. Kwa wanakupa visa na ni tofauti na passport. Sikiliza, kuna mtu anaweza kuwa na passport akajua ndio visa. Hapana, passport na visa ni vitu viwili tofauti. Nazungumza kibali kinakachokuruhusu kutembelea taifa ambalo sio taifa la kwenu. Na leo nazungumza zaidi kuhusu taifa la Marekani, ugumu uliopo katika kupata visa ya Marekani, kwa sababu umekuwa unasikia watu wengi wanasema ni ngumu sana kupata visa ya Marekani. Visa ya Marekani sio rahisi kupata, maswali ni mengi. Sasa mimi kama Arrival nataka nikupitishe kwenye baadhi ya vitu ambavyo ukizingatia vinaweza vikakusaidia kupata visa ya Marekani. Karibu sana mdau, naomba sana sana uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare ili tuweze kugrow. Na nashukuru sana kwa wale ambao tayari mna likes, mna comment, napata message nyingi sana, na hii inanipa kujua kwamba kumbe tuna make sense sana kwenye ulimwengu wa safari za kimataifa. Jambo la kwanza kabisa ambalo nataka nianze nalo kuhusu mada yangu ya leo ni kitu kinachoitwa fomu ya DS 160, DS 160. Hichi ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka nikuoneshe pale ambapo kunatokea ugumu wa watu kupata visa ya Marekani. Ugumu wake unaanzia hapo kwenye fomu inayoitwa DS 160. Kwa nini? Hii ni fomu ambayo imekaa kiufundi sana, na maswali yanayoulizwa hapa sio maswali ambayo ni mepesi kwa namna hiyo, au sio maswali rahisi ambayo tunakutana nayo kila siku kwenye maisha ya mtu wa kawaida ambaye ameamua tu kwamba anataka kwenda zake Marekani, hajawahi kupita kwenye interview za namna yoyote, hajawahi kuandaa CV, hajawahi kujieleza. Nataka uelewe kwamba ni watu wachache sana wanajua kujielezea. Watu wengi wanajifahamu wao ni kina nani, ila hawawezi kuwaeleza watu wengine wao ni kina nani. Yaani hawezi kujieleza kwa mtu kwamba mimi ni fulani na niko 1 2 3, ila anajijua. Sio kwamba hajijui, anajijua ila hawezi kujieleza. Sasa fomu hii ya DS 160 inakutaka ujieleze kwenye ubalozi wa Marekani kwamba wewe ni nani na kwa nini unataka kwenda Marekani na kwa nani amekualika. Unaeleza kila kitu kuhusu wewe. Tatizo linaanzia hapo kwamba wengi hawaoni umuhimu wa kujiandaa, kujieleza wao ni nani mbele ya watu wengine. Sasa unajikuta kwamba kwa kutokujua umuhimu wa kujieleza namna inavyotakiwa, unaanza kujaza vituko kwenye fomu ya DS 160, unaanza kujieleza tu ili mradi wewe ukifikiri kwamba hiyo fomu haina maana sana kwenye masuala ya visa. Kumbe maafisa wa ubalozi wa Marekani wanatazama sana taarifa ulizoziweka kwenye hiyo fomu ya DS 160. Kwa tatizo kubwa la ugumu wa visa ya Marekani inaanzia kwenye eneo la mtu kujieleza kwenye fomu ya DS 160 kabla hujafika kwenye usaili, kabla hujafika kwenye siku ya interview. Jambo lingine ni kwamba fomu hii imeandaliwa kwa Kiingereza, kwa hiyo mara nyingi watu wengi ambao hawatokei kwenye nchi zinazozungumza Kiingereza wanajua Kiingereza lakini sio kwa undani huo. Kwa hiyo hali kadhalika katika kujibu maswali yaliyomo humo, unaweza ukajikuta kwa sababu Kiingereza sio lugha yako mama, ukajikuta umeandika vituko na moja kwa moja fomu yako ikakataliwa, maombi yako yakakataliwa kabla hata hujatokea kwenye interview. Na mara nyingi kusema ukweli, kabla hujafika kwenye interview, vile ulivyojaza kwenye fomu zako hizo za kuomba visa zinaweza sana kuwa na mchango mkubwa wa maamuzi ya wewe kupewa visa au kutokupewa visa. Kwa jambo la kwanza nimesema ujazwaji hafifu wa DS 160, kwa sababu huelewi DS 160 nini na haujafanya mazoezi ya kujieleza wewe ni nani. Mfano, tumkaribishe tu mtu ajitambulishe kwenye hadhara fulani ya watu, labda kwenye mkutano au wapi, Utaona jinsi mtu anavyojikanyaga, yani hajijui yeye mwenyewe ni nani, hajijui. Sasa hii fomu ya DS-160 inakutaka ujieleze kwenye ubalozi wa Marekani, we ni nani, kwa nini unaenda Marekani na vitu kadhaa kama hivyo. Mimi naitwa Arrival Mwana Kwetu, naomba sana subscribe channel yangu. Tunadili na masuala ya safari za kimataifa, kusanuana, kupeana tips mbalimbali ambazo zitakusaidia ili usiwe mnyonge unaposafiri, ili usiwe mnyonge unapoenda nchi za watu. Sisi tumejipa kazi ya kukusanua na kukupa ujasiri unapoenda kwenye nchi za watu. Jambo la kwanza nimesema ni DS-160, kutokujua kujaza vizuri. Kwa ni muhimu sana unapotaka kuomba visa uzingatie sana namna ya kujieleza wewe binafsi. Swala la pili ni lugha. Nimeshazungumza hapo kwenye swala la lugha kwamba unakuwa hujui lugha iliyoandikwa humo. Kwa sababu hiyo unajikuta umeongea vituko, umeongea vitu ambavyo haviko sahihi kwa mujibu wa swali unaloulizwa, kwa sababu maswali haya yameandikwa Kiingereza na wewe Kiingereza kidogo hakiko sawa. Ushauri wangu ni kwamba tafuta mtu anayejua Kiingereza vizuri akusaidie kujaza fomu ya DS-160, lakini hakikisha unapata kopi ya DS-160 ambayo itakusaidia kuelewa ulichokijaza na uweze kukijifunza. Kuna wale ambao wanajaziwa na maagent, na ukishajaziwa na agent haupewi nakala. Unaposhindwa kupewa nakala, ukienda ubalozi wa Marekani unajikuta unaulizwa swali ambalo wewe mwenyewe hulijui, hujui ulichojaza kwa sababu sio wewe uliyejaza hiyo fomu. Mimi naitwa Arrival Mwana Kwetu, naomba subscribe channel yangu ya YouTube, like, comment na share ili tuweze kupeana update mbalimbali za masuala ya safari. Tumekuwa tukifanya hivyo na tafiti zinaonesha kwamba tunagusa maisha ya wasafiri wengi hasa wa kimataifa. Kwa hiyo kama unaweza kulike, kucomment, kushare, sisi utakuwa umetupa shavu sana, kama sisi tunapokupa shavu pia kuelewa vitu ambavyo ulikuwa hujaelewa hapo mwanzo. Jambo la pili, jambo la tatu, kuto kukidhi vigezo vya aina ya visa unayoomba. Visa za Marekani ziko aina nyingi sana. Kuna visa za masomo, kuna visa za uchumba, kuna visa za kutembea, kuna visa za kazi, kuna visa za masuala ya kidini. Sasa kwa mfano, labda unaenda kuomba visa ya masuala ya kidini, RJ visa inaitwa nini? R visas. So unaelewa vizuri? Unaenda unaomba visa ya masuala ya kidini, alafu ukifika pale unaulizwa tu kwa mfano labda umesema wewe ni Muislamu, wewe ni shehe au wewe ni mchungaji. Unafika hapo unaulizwa kitabu cha Tito kiko wapi kwenye Biblia. Mwana kwetu unaanza kujikanyaga hapa na pale, unaonekana kabisa wewe sio. Na hii pia ni pamoja na wale ambao mnapata mialiko inayoshabiana na mambo ya kidini. Umealikwa na kanisa, umealikwa na taasisi ya Kiislamu. Sasa unaweza ukatandikwa swali linaloshabiana na imani yako ukajikuta umechemka. Unaweza ukaambiwa tu labda Korani fulani fulani inasemaje, unachemka. Inaonekana kwamba wewe haujakidhi vigezo kulingana na aina ya visa unayoomba. Naomba ufahamu kwamba Marekani ni nchi ambayo ina uwezo wa kufanya utafiti yenyewe kama yenyewe. Kwa hiyo ni ngumu sana kutengeneza uongo wa kutosha mpaka kuweza kuwadanganya maafisa wa ubalozi wa Marekani ili wakupe visa. Kwa hiyo ya tatu, kutokukidhi vigezo vya aina ya visa ni pamoja na udhaifu wa supporting document. Unakuwa na document zinakupiga tafu ambazo ni hafifu, document hafifu ambazo zinakupiga tafu. Mfano unaweza kusema kwamba wewe unalipwa sio mshahara wa milioni ngapi, lakini hufanani na huo mshahara. Unasema sijui una jumba la milioni 100, wakikutazama mwana kwetu hufanani hata na milioni 2. Sasa huo ni uhafifu wa document zinazokupa tafu. Kwa hiyo jambo la tatu ni uhafifu wa document inayokusupport katika kupewa visa. Mimi naitwa ArrivalTV mwana kwetu, naomba tafadhali sana kama ndo unajoin na mimi kwa mara ya kwanza, click share, click follow, bonyeza kengele pia ili uweze kupata taarifa kila mara tunapoweka video. Naomba sana ujue kwamba sisi tunadili na masuala ya safari na wasafiri. Kama una swali lolote hapo niulize kwenye comment na nitakujibu. Leo nazungumza kwa nini kuna ugumu kwenye kupata visa ya Marekani. Kuna vitu vinne nimeviweka hapo ambavyo ukizingatia ni rahisi mno kupata visa ya Marekani. Mimi nikwambie nchi ya Marekani ni rahisi sana kupata vitu vyake kwa sababu ni nchi ambayo haina rushwa, hakuna rushwa. Ukifuata process za Marekani rahisi kupata unachokitaka. Jambo la mwisho kwa leo, mdau wangu mwana kwetu, nazungumza kuhusu maandalizi hafifu ya usaili pamoja na kukosa ujasiri wa kujibu maswali. Maandalizi hafifu ya usaili. Wengi mkisikia ubalozi wa Marekani interview, unafikiri kwamba eti utaenda uingie kwenye kachumba wewe na afisa usaili akuulize.
Maswali. Kile usichokijua ni kwamba interview jinsi zinavyofanyika kwenye ubalozi wa Marekani ni kwamba wote mnakuwa kwenye mstari, watainiwa wote au waulizwa maswali wote mko kwenye mstari, alafu consular yuko ndani ya kioo na wewe uko hapo unaulizwa swali. Kwa hiyo utakachoulizwa na consular wenzako wote wanasikia. Umenielewa vizuri? Sasa wengi wanakosaga ujasiri kwa sababu anakuwa ameamka asubuhi akijua kwamba ataingia kwa consular yeye kama yeye na consular wao wawili waulizane maswali. Kuna watu ujasiri wao hauvuki mtu mmoja. Sasa ili uende ubalozi wa Marekani ufanye vizuri kwenye interview, lazima utengeneze self confidence ambayo ina uwezo wa kuoverturn mahali penye watu wengi, kwa sababu unaweza ukaenda ubalozi wa Marekani ukakuta kuna watu 100 wako kwenye line na wote wanakusikiliza, na ukinyimwa visa wote wanaona umenyimwa visa, na ukipewa visa wote wanaona umenyimwa visa, umepewa visa. Kwa hiyo jijengee ujasiri wa kwamba uko tayari kujibu maswali vizuri unayoulizwa, na kama hujaelewa swali uliza tena, wakueleze tena. Unaona vizuri? Sasa hizi ndizo sababu kadhaa zinazosababisha visa ya Marekani kuwa ngumu. Hata mimi nilipokuwa naenda ubalozi wa Marekani kwa mara ya kwanza, nilikuwa nimetengeneza ujasiri wa kwamba nitakuwepo mimi na consular kwenye chumba, alafu then nitakuwa naulizwa maswali na consular, alafu nitakuwa najibu. Kile ambacho nilikuwa sijui ni kwamba kumbe tunaulizwa maswali tukiwa kwenye mstari wote, kwa hiyo wote wanasikia mwana kwetu. Sasa hiyo ni aibu kubwa. Unanielewa vizuri? Unatandikwa swali mwana kwetu, unaanza kujikanyaga, alafu jirani yako hapo nyuma anakusikia, na ni nani hapo nyuma anakusikia. Na unajua tabia iliyopo kwenye ubalozi wa Marekani kwamba kabla mjaingia kwenye interview mnapata nafasi ya kufahamiana. Labda hapo ulishajimwambafai hapo nini na wenzio umeshaongea we ni nani sio nini na nini. Sasa huyo huyo uliojimwambafai naye anakusikiliza hapo unapoboronga kwenye dirisha la nini la usaili. Sasa unatakiwa ujenge confidence ya kwamba you don't really care. You don't care who is behind you, who is in front you. Wewe unachojali ni kwamba you're going to answer all questions ambazo unaulizwa na consular au afisa wa masuala ya visa wa Marekani. Naitwa Divine Mwanakwetu, ArrivalTV. Naomba usubscribe channel yangu. Nazungumza sana kuhusu masuala ya wasafiri na safari za kimataifa, masuala ya visa, masuala mbalimbali ya nchi za watu. Najaribu kukusanua ili usiwe mshamba na usikae idle, usikae umestag sehemu. Yaani ukipita kwenye channel hii, amini usiamini, hautakosa kitu kimoja kitakachokusaidia kuwa na safari ambayo imerelax kuliko uende safari unakaa kama kifurushi, yani begi liko kwenye buti na uko juu ya ndege, lakini huelewi uanze wapi na umalizie wapi. Naomba sana unisubscribe channel yangu, nipe support. Natamani kufika Januari mwishoni hapa tu hit subscribers 1000 na kuendelea, ili tuweze kusababisha channel hii kuwe, maana mimi naamini niko na taarifa nyingi sana zinazoweza kusaidia watu. So leo nazungumza kuhusu kwa nini visa ya Marekani inaonekana kuwa ngumu. Ni kwa sababu ya utaratibu wake wa kuapply na namna ambavyo unatakiwa kujiandaa. Jambo la kwanza nimesema ni nini? DS-160 inataka ujieleze, na watu wengi hawajui kujieleza. Hata tukimkaribisha tu, jamani tunaye fulani leo, naomba asimame ajieleze, unashindwa kujieleza. So tengeneza confidence ya kujieleza kabla hujaenda kujaza form ya DS-160. Jambo la pili ni swala la lugha. Tengeneza, kama hujui Kiingereza vizuri, omba mtu akusaidie kujaza hiyo form ili usikosee. Maswali yaliyoko pale ni very tricky, very technical. Kama hujui, omba mtu akusaidie. Lakini jambo la mwisho ni nini? Kutokidhi vigezo vya aina ya visa. Unaenda unaomba visa ya kidini, wewe sio mtu wa dini. Unaenda unaomba visa ya kwenda kusoma, wewe sio, huna vigezo vya kusoma. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo angalia wewe lengo lako ni kwenda Marekani. Sasa unatakiwa utafute visa inayofanana na maisha yako halisi. Kitu pekee ambacho watu wa Marekani hawapendagi ni uongo uongo na ujanja ujanja. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukiamua kuingia ndani ya sheria za Marekani, ni rahisi mno nchi ya Marekani kukupa favor, kwa sababu wao wanaangalia sheria, hawaangalii upendeleo, hawaendi wakisema wewe ni nani. Mimi nakumbuka wakati nimenyimwa visa, nilikuwa nimesimama na jamaa mmoja ambaye alikuwa amejimwambafai sana na alikuwa mtu ambaye ana sifa za kupewa visa, lakini alinyimwa visa. So haijalishi wewe ni nani pale, inajalisha je, umefuata sheria za ubalozi wa Marekani, umefuata sheria za hiyo visa unayotaka. Ukifuata sheria unapata visa bila tatizo. Kwa hiyo ugumu wa visa za Marekani unatokana na kushindwa kufuata sheria husika inayosimamia hiyo visa. Mwanakwetu ArrivalTV, asante sana kwa kusubscribe, like, comment na share. Naomba nikuone tena kwenye video nyingine, na Kama una swali lolote niulize hapo. Kama ni swala la unahitaji kunipata binafsi, kuna namba zangu za WhatsApp ziko hapo juu kwenye description ya channel yangu. Asante sana. Leo nilikuwa nazungumza masuala ya kwa nini visa ya Marekani inaonekana kuwa ngumu kwa baadhi ya watu. Tuonane wakati mwingine. Bye bye.